Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha.
Serikali kujenga barabara na daraja la zege Ruvuma kuunganisha Tanzania na Msumbiji. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema serikali ipo katika hatua za mwisho ya kusaini mkataba na kumtangaza mkandarasi atakayejenga barabara ya Likuyufusi kwenda Mkenda kilomita 122 sehemu ya kwanza na Likuyufusi kwenda Mkayukayu yenye urefu wa kilomita 60 kwa kiwango cha lami kwa ajili ya kurahisisha biashara ya mazao kati ya Tanzania na Msumbiji. Ujenzi wa barabara hiyo utaenda sambamba na ujenzi wa daraja la kisasa la zege mpakani mwa Tanzania na nchi ya jirani ya Msumbiji, eneo la Mkenda wilayani Songea kwa ajili ya kufungua mkoa wa Ruvuma kiuchumi. Bashungwa ameeleza hayo wilayani Songea wakati akikagua barabara pamoja na daraja la chuma la muda la Mkenda katika mto Ruvuma.
Nimejionea hizo kilomita 60 ambazo muda wowote tutakaporudi tumeshamaliza kukamilisha hatua za manunuzi, tutampata mkandarasi aje aanze kujenga hiyo barabara ya kilomita 60 kuanzia Likuyufusi, njia ya kutoka Mbamba Bay kwenda Songea mjini mpaka Mkayukayu. Hizi ni jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na kuunganisha mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine zikiwepo nchi za jirani. Na kama mnavyoona, ukimaliza tu hii daraja unaingia Msumbiji na tuko kwenye mpaka wa Mkenda. Kwa hiyo kujengwa kwa barabara hii kutawasaidia wananchi wa Ruvuma ambao ni wazalishaji wakubwa wa mazao, lakini pia utainua uchumi wa nchi yetu, kwa maana tutaweza kufanya biashara na nchi za jirani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizi. Tunawapongeza wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa kupata maendeleo makubwa ya kimiundombinu, na pia nimpongeze Mheshimiwa Jenista Mhagama, dada yangu, kwa namna ambavyo amefuatilia sana barabara hii iingie kwenye vipaumbele vya serikali, na sasa hayawi hayawi yanaenda kuwa. Wananchi wa jimbo la Peramiho, barabara hii inawahusu na ni kazi nzuri ambayo imefanywa na mbunge wenu ambaye pia ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, ajira, uratibu. Tunampongeza sana kwa jitihada hizi. Ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake. Athari za mvua ambazo zilijitokeza kule Dar es Salaam, tulijitahidi kwa kadri ilivyowezekana, kwa kujipanga. Mimi niko mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kuangalia maeneo za barabara ambazo zimeathirika, lakini nilimwagiza Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya ambatane na timu ya TANROADS kwenda kukagua maeneo yote mkoa wa Dar es Salaam ambayo yamepata athari, tukishirikiana na ndugu zetu upande wa TARURA. Nitumie nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya kwa kuongoza timu ambayo niliagiza iwe Dar es Salaam kwa ajili ya kubainisha maeneo ya miundombinu ambayo imeharibiwa na mvua. Na tayari tumeshafanya tathmini ya nchi nzima, mikoa yote, athari za mvua za El Nino, na ndani ya serikali tunaangalia utaratibu wa kuendelea kurudisha miundombinu hii katika hali ambayo ilikuwepo kabla ya dosari hizi kujitokeza. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania, niwapongeze wale ambao wanatoa taarifa miundombinu inapoharibika, lakini pia nitoe onyo kwa wale ambao wanatafuta picha za zamani. Unaweza ukakuta changamoto ilijitokeza miaka 5 iliyopita, mtu anatafuta video anaanza kuisambaza kuleta taharuki pasipokuwa na sababu. Kwa kweli Watanzania tuendelee kukemea watu wa aina hiyo. Taarifa tunazipenda pale raia wema wanapozitoa na kuiambia serikali kwamba fika mahali fulani miundombinu imeharibika, na sisi tutaendelea kuwa tayari kufika mahali ambapo changamoto zinajitokeza. Lakini inapotokea taarifa zinakuwa ni za upotoshaji, kwa kweli si jambo la kistaarabu. Kwa hiyo niendelee kulikemea hilo na kuendelea kuwashukuru Watanzania kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutupa Kwa kutupa taarifa pale miundombinu inapokuwa na hitilafu.
Mheshimiwa Waziri, sababu zinaweza zikawepo nyingi, lakini labda moja kubwa ni pengine ni commitment za makandarasi ambao tuko nao, lakini mazingira pia yanaweza ikawa ni eneo moja ambalo linaweza kusivutie makandarasi wengi, na muda wa kutangaza kama ulikuwa mfupi pia inaweza ikapelekea kwa namna moja ama nyingine makandarasi wengi wasio wameona. Lakini ambacho kitatufanya tusiende huko, si vibaya tunapotangaza pia wale prospective bidders tukawapa taarifa. Huwa tunafanya hivyo pia ili kuleta ushindani. Wale ambao tunafikiri wanaweza kufanya kazi nzuri, sasa tukawaambia mmeona advert, kama hawajaona basi fuatilia advert alafu ili waweze kuomba. Kwa hiyo tutajitahidi na ofisi ya manager ili tusirudi tena kule, tupate competition ya kutosha ili tusaidie pia kupunguza gharama. Sasa sababu moja ya kupanda gharama ni kukosekana kwa competition.